What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am in Kitale, that is Waitaluk. Watu wa Waitaluk nimewafikia. We are here, we are still working on this project. It's a 3-bedroom house, a beautiful one. This house, we started planning on it from last year. I'm glad that this is one client that kept her word. She kept asking questions. Isaac, we are doing this, and she was updating me every time. I'm glad today we are already working on the lintel. We have done part of it, still working on the remaining part. Kazi hapa iko sawa. I want to give you the breakdown of this house, and I also want to give you a tour of this house so that anyone planning outside there and you have 800,000, ukiwa na 800,000, you can start buying some of this material, and at the end of the day you will start your project. So I want you to come with me. I give you a tour. I tell you what the material that have been used, so that when I say, you don't feel like it's Isaac who wants that money. No, ni material client amenunua mwenyewe, akanunua, sisi akatulipa labor. So come with me. The materials that I will be giving, material cost is coming to around 750 and 750,000. Then labor will also be communicated in the same video, so that you can approximate yourself that I want a house like that one in Waitaluk. How much do I need? What is your labor? And what will be the material cost? Now, the material cost, we always say that this cost may differ from one place to another considering how you bought your material. For example, people living around Ndarugu buy stones at a cheaper price. People living in Machakos, they are buying cement for 750, and people living in Western are buying for 850. That's a difference of 100 shillings. So there will always be changes when it comes to material cost, but for me, I will tell you the material that were used so that you can also approximate using your area prices. Sawa sawa. So come with me, let's see the house. It's amazing. This is a house that I will say it's a standard 3-bedroom house. It's a house that I have always talked about. Anyone who watch Isaac's Insights knows that most of the things that I always say, you will see them here, starting from foundation. How is your foundation height? Then walling, and then we'll be doing the wall plate. So come with me. The house is kind of massive. Hii si ati ni kubwa sana. It's a standard 3-bedroom house. Let me give you a tour before niendelee. So we have a veranda here. Look at our foundation height. And the foundation height, that's the lower side, and then upper side is here. Hapa waliweka moram kidogo, I think ndio wapitishe. We have, you can see our height here. We ensured that it's above the ground. That is what we always advise all the time. Sawa sawa. So come with me, let me give you. This is, they are still working on the veranda, but we have a veranda foundation already. Tuko hapa, ukiangalia, this is our veranda. It's amazing. Then now the main door of this house will be on this side. Tutatengeneza hapa ile inaitwa ramp ya kuingia hapa, and then we'll have a closed veranda. That's later. Now we have our sitting room here. Look at this sitting room. It is amazing. You look at it, the size is this 18 by 18. Sawa sawa. That is our standard. Anyone building a house, you need to know that the size of a standard sitting room is supposed to be around 18 by 18. Ikiwa 16 inakuwa ndogo kidogo. Sawa sawa. Come with me, let's see the dining. The house is big, by the way. Look at our dining, very spacious. Hii dining ni kubwa. Anyone who knows about kupima na macho can see this dining. Sasa ndio nisaidie watu, mimi lazima niite hapa Kangu atupimie. We niitie Kangu. Mose. Mose, kuja. So that he's the person I delegated this work.
Yeye ndiye amenisimamia hapa, anaendelea kufanya. Wamejenga, wametoa foundation. We have done the walling. I have been here two times. Ebu awasalimie tu kwanza, ndio huyu. Ebu salimia watu hapa.
Huyu ni Kangu Moses.
Ongeza sauti.
Huyu ni Moses Kangu. Tuko hapa Waitaluk.
Waitaluk. Tunafanya kazi.
Tunafanya kazi.
Ehe. So nataka leo tufanye video na wewe, tuambie watu ile material tumetumia hapa na pia tuwapatie measurements, kwa sababu kuna wale watakuwa wanauliza measurement ya hiyo sitting room ni what by what. So tupatie tu measurement hapa so that watu wajue. Frango, mshikie hiyo ni hapo kidogo tu. So that people get to know the sizes. Comment section inakuanga na hiyo maswali. Hiyo ni 18, halafu hapa ni 18 pia, but just confirm.
Hiyo ni 18
Haya, that's another 18. Eh?
18 by 19.
19. Oh, it's 18 by 19. Halafu dining. Dining, tuwapatie dining pia. That's 18 by 19 sitting room.
13
And then 13 by 13 by 13.
13 by 14.
13 by 14, that's our dining. And then on this house, our kitchen is on this side. And you can see we have left here a very nice serving window. Tupatie tu measurement ya huku pia watu wajue that this is our kitchen. Our kitchen is also spacious enough. This one will be spacious enough. Hiyo ni 14.
Hiyo ni 14. 14 square.
Ngoja kidogo tu. 14 by
14 by 14.
14 by 14. That is our kitchen. Tuende master bedroom pia watu waone. So we have a corridor here. We also have a corridor on the other side. So this corridor ushers you in the kitchen, but we also have a space here yenye inasaidia to turning and also adding more privacy on this master bedroom. So this is our master bedroom,
16
16 by
by 14.
end up, oh, end up. So 16 by 13.
16 by 14.
16 by 14. So that is the size of our master bedroom, where I have a client mwenye yeye alikuwa ameweka sitting room yake 16 by 14. Maybe nimsaidie tu kuona itakuwa inatoshana hivi kama utaendelea nayo sawa sawa. And then we have a washroom here. Our master is en suite, so it has a washroom also very nice. Hiyo ni 7 by 7.
7 7.
That is a very nice, it's enough to do the tuweke choo, tuweke shower na tuweke hand wash. Sawa sawa. So that is it. And then on the other side of the house we have the two bedrooms. Let me just show you before I start giving you the breakdown. We have, this is our first bedroom. Bedroom one is here. It's also a spacious one.
Hiyo ni 13
13 by
by 12.
13 by 12. And then, so 13 by 12, hivyo ndio inatoshana. Sawa sawa. And then we have a washroom here. It's also spacious enough. Tumehakikisha kanakuwa kakubwa mzuri. That is 5 by 7.
5
Sawa sawa. And then we have the last bedroom. Hii ndio bedroom ya mwisho, iko hapa. Pia ukiangalia it's very spacious. Same size tu na ile. Hiyo niko sure kwa sababu tulikuwa tunagawa 13 by 13 by 12.
by 12.
So that is it. That's what we are doing here in this Waitaluk. Eh? Maybe Kangu atuambie. Kangu, hebu kuja utuambie hapa. Unajua sometimes mimi huambia watu wana feel like mimi natengeneza mambo yangu. Foundation stones umetumia ngapi?
Nimetumia 2000
2000 foundation stones so that you raise it above the ground.
foundation stones.
And then Machine cut stones so far kufika kwa lintel umetumia ngapi?
Imekula kitu kama around 18, 19, kitu kama 19, imebaki pale 300 na ilikuwa kitu kama ilikuwa 2000, madhali sema ilikuwa 2000.
18. Oi. 22. Oh, so umetumia kama ngapi?
Tumetumia 1700.
1700. So hiyo nini tumeonyesha kufikia hapo ametumia 1700, but juu pia tutataka mo yenye itakuwa inaleta hesabu yetu to approximately 2400, because on that 300 wataongeza zingine juu juu, tutajengea mawe mbili, course mbili around the house.
Mbili
So hiyo itakuwa inaleta hesabu yetu to around 2400. Sawa sawa. So anyone calculating or writing down, you can write down that. Simiti so far umetumia ngapi kufikia hapa? That is from foundation na kufanya hii wall na kufanya hii part.
tu. Saa hiyo imefika kitu kama 100, 100 and imebaki pale 17, so iko madam ameleta 140.
140 so far, tumebaki na 17.
So imebaki 17,
So inamaanisha total itakuwa 150, because hizo 17 kumalizia hii lintel na kujenga hiyo itakuja 150.
150 wataongeza 150.
So our cement, we are talking about 150 bags. Maybe sasa wewe enda tu endelee na kazi, nipatie watu breakdown ya nyumba. Cement, you need 150 bags to build such a house, na ground yako ikuwe mzuri. By the way, ground is also another factor yenye ina determine the number of material that you will use. Then sand, you need 60 tons, zile genuine, you need 60 tons. Utapata, sisi hapa tulikuwa nayo, itabidi waongeze ingine kidogo tena, ndio ifike hiyo 60. And that is costing, by the way, for cement it's costing 117,000. And then sand hiyo 16, approximately 60,000. Unapata dining yako kubwa hivyo, unapata sitting room yako kubwa hivyo. And then machine cut stones, we have talked of 2400, but for me I added 400 more because there is a lot of work that will need those machine cut stones, na mimi niliweka kwa sababu kama hii veranda ikiwa closed itajengwa na matofali na nini, mawe. So I requested 2800. That is a total of 124,000. Then hardcore, we used five lorries, which costed around 55,000. And then murram hapa ilitumika mingi, and the cost of murram was coming to the cost of murram ilikuwa mingi kidogo, au hawakuwa wananunua kwa sababu kuna nyumba ilikuwa hapa, so venye ilibomolewa na ilikuwa ya permanent, zile nini ndio tulitumia mingi. So but for you buying murram, it will cost you, just budget for around 40,000 for your murram. And then tuko na nini ingine niwapatie? DPM, you need five rolls for this house, inakufanyia kazi vizuri. And then the five rolls will cost you around 10,000. And then anti-termites, you need 2 liters, which is around 2500. Hoop iron, you need six rolls. Hoop iron ni hii yenye tunaweka kwa ukuta, after two tunaweka, ndio hiyo tunaweka kwa ukuta yako, inasaidia kushikilia ukuta. It costed around 18,000 shillings. And then foundation stones, wamesema hapa 2000 2000 in Western Kenya, it will come to approximately 88,000. Sawa sawa. And then the ring beam level, hii ndio ring beam, hii ishafanywa, wametoa. Ukitoa hivi inasaidianga hasa ikifika mambo ya curing, mnakuanga sure na ile kitu mnafanya, muweke tu maji kwa mbao na muache hivyo. And so D10, 45 pieces, which will cost you 44,100. D8, 28 pieces, will cost you 20,160. And then nails, you need a total of 18 kgs, which will cost you 3600. Binding wire, you need one roll, 3500.
Then the hizi mbao, unajua hizi na tunaekanga hapo na hizi venye client amemaliza hivi, kazi ingine ukicheza inaweza kuwa 10, lakini kama hizi tunaweza tumia ikifika saa ya roof na mbao zimekauka, we can sample out. So those ones you need 600 feet for hizi mbao, but kama uwezi pia tunaenda venye tunafanya hii, tunafanya nje kwanza ndio tukuje ndani. Unaona sasa kama yeye sasa yeye hajanunua hiyo 600, but angenunua ingekuwa 600 feet. So cost wacha niwapatie ile unataka, cost 24,000 and then 61500 feet inakuja 12,500. And then lime very essential, inakuanga tukianza pale chini, sawa sawa, which will cost you 860. So we are looking at our total at 737,000, 737,000. And then we always say that when building these houses, for our client here, this one I will be honest, and I also need to thank her. She's providing food fully. So her labor is somehow friendly. Maybe niwapatie tu hiyo, tuweke tu 750, 750 material cost, but hata si hata nyinyi mmeona imekuwa 737, wacha tuweke 737. Normally you need to multiply this by 0.3, but that is not the case when we are working with you, because it involves negotiations and everything. Tuhakikishe tu tunapatana vilivyo, sawa sawa. So even 0.25 for this client, that was not the case because she's providing meals for my fundis. Na mimi pia lazima nikuwe reasonable, nijue ndio provide hiyo chakula, ndio provide chakula, na sisi pia tu tighten kamba kidogo isikue nini, isikue juu. Even we didn't go with 25%, because if we go with 25%, it's supposed to be 184,250, but we didn't go with that because she is providing meals. Sisi lazima pia tukue reasonable, to reason na yeye pamoja, sawa sawa. Ehe, haya, mtu atauliza na 20. Yes, now we play with 20% because she's providing meals and that is coming to 147, but unaweka tu 145. This is a client who understands that mambo inakuwa hivyo, and that covers from foundation, walling, mpaka nyumba yake ikuwe ready kufanyiwa roof, sawa sawa. And in fact, if I say the truth, it is slightly lower than that, but for you, if you happen to, unajua sasa yeye inakuwa chini kidogo juu pia tuko Western, na Western ni hapa nyumbani. Hapa nyumbani inamaanisha hata mambo ya transport inakuanga chini kwa mafundi. So but the total labor cost, let's go with 145,000 so that ikuwe ndio sasa ile tunasema, and then plus 737,000, you find it's coming to 880. Ndio hii nyumba ifike wall plate. By the way, sababu mimi nimewapatia itafikisha hii nyumba ikuwe ready kufanyiwa roof. Sawa sawa. So 882, just do 900K na unapata this spacious house. That is for someone who is in Waitaluk or western part of Kenya. Someone who is not around here, hata itakuwa 600 kwa sababu wewe ukinunua mawe pesa ni wewe unanunua. Good people up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu na wasimamie mpate pesa tukuje tuwajengee nyinyi wote. Thank you so much. God bless you.